Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Tulipokuwa tumeamanishwa kulima huu mua, tulipewa mambo makubwa sana. Lakini baada ya kulima hii miwa, mashamba yale yale tuliokuwa tunalima mahindi, tukayalima miwa. Tulipolima ile miwa tayari imekaa miaka 3 bila kuuza. Tunashukuru sana uongozi wa Mkulazi, baada ya kuwaletea hilo swala wakatutafutia soko hapo Mtibwa kwenda kuuza ile miwa. Hiyo tunawashukuru sana viongozi wa Mkulazi kwa jitihada zao. Lakini baada ya kwenda kuuza ule miwa Mtibwa, hela ikaingia Azania. Ilipoingia kule Azania, tuliambiwa kwamba tutakatwa 27% kwenye kila tani zetu tunazouza ile miwa. Lakini cha ajabu, baada tunaenda pale Azania kuchukua hela zetu baada ya kuuza miwa, tukawa tumekatwa 56%. Tukaambiwa kwamba 6% ni adhabu ya kuchelewesha mkopo.
Mheshimiwa Waziri, kuchelewa kwa kiwanda hiki wananchi wanafilisika kwa sababu wamekopa mikopo, wamesimamisha uzalishaji mwingine wa mazao mengine kwenye mashamba yao, na sasa kazi haziendelei. Hata waliofanikiwa kwenda kuuza Turiani hawafiki hata 50% waliolima.
Tumeongea na mabenki na nitaongea nao tena, nitafanya nao kikao. Wako watu wanataka kuanzisha viwanda vidogo vidogo, vianzishwe, vianze kazi haraka iwezekanavyo. Pale Kilombero tuweke viwili, vitatu, vinne, vitano, sita, saba, nane, tisa, 10. Mlimaji wa miwa na yeye adengue. Wewe unataka kuuza, wanakukimbilia. Ndio tatizo hilo endelevu. Haya mengine ya kiutawala, bodi ya sukari nishawaambia waangalie bei, waangalie namna ya kupima. Administrative tuchukue short term. Mbele ya safari tunataka mkulima yeye na yeye apiganiwe wa miwa. Tunataka huko tunakwenda sisi Wizara ya Kilimo na wakulima wetu wa miwa tusaidie. Tukimaliza changamoto tunazosema, tuje soko kama lipo la miwa, tutafute mkopo la Azania nitalizungumzia. Tuwekeze miundombinu ya umwagiliaji, tuwekeze logistical arrangements, tuje na mbegu bora na nyie mzalishe miwa kwa gharama ndogo. Mkizalisha miwa kwa gharama ndogo, bei ya sukari itashuka. Bei ya sukari ikishuka, tutadominate na masoko mengine ndani na nje ya Tanzania. Huko ndio tunataka kwenda. Kwa hiyo TPC ni kielelezo. Na naitamka tena, ni sifu TPC. Serikali na asilimia 25, eneo ni dogo zaidi. TPC inatoa gawio serikalini kubwa kuliko Kilombero ambayo ina eneo kubwa zaidi, hainunui miwa ya wakulima wetu. Asilimia 25 anasema serikali na yenyewe ilete hela ili tuwekeze tufanye expansion Kilombero. Kwa tunataka tuwekeze kwenye yield. Tunazalisha kiasi gani kwa hekta? Na nasema hadharani haya, TPC wanaleta gawio kubwa serikalini, hawazalishi sukari nyingi kama Kilombero. Kilombero ndio inaongoza kwa kuzalisha sukari, si ndio? Ya kwanza Kilombero inazalisha sukari nyingi kuliko TPC. Serikali na asilimia 25 TPC, sio? Serikali na asilimia 25 Kilombero, sio? Si ndio? Asilimia 25 TPC, asilimia 25 Kilombero. Mzalishaji mkubwa wa sukari Tanzania Kilombero. Anatoa gawio kubwa kwenye sukari kwa serikali TPC. Kilombero wajitathmini jamani. Au vipi? Miwa hawanunui, gawio hawashindani na TPC. Sisi tunataka kusonga mbele.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.